Ni jambo la kuhuzunisha mtu aliyekuwa na akili yake timamu kisha siku moja anapata tatizo la akili.
Watu walikuwa wakinifanyia mzaha, wananidhihaki nikiwa kazini. Wakati mama alipoaga dunia, niliacha kula, kuoga, wala sikuwa na marafiki.
Hujambo na karibu kwa makala ya maisha kutoka BBC ambayo anakusaidia kuiwajibikia afya yako. Ni wakati wa kufunguka. Mimi ni Mariam Dodo Abdallah. Unaweza kushiriki nasi kwenye makala haya kupitia Facebook BBC Swahili, Twitter @BBCSwahili, #funguka. Tatizo la akili linalojulikana kama schizophrenia huathiri jinsi mtu anavyofikiria, anavyohisi na hata tabia zake. Watu walio na matatizo ya akili huonekana kutotambua uhalisia wa mambo na kuwa na uelewa au ufahamu mdogo wa mambo. Leo basi tunajadili hali hiyo ambayo huwafanya wagonjwa kudhalilishwa na jamii na kuonekana wasio na thamani yoyote. Kutoka Zambia tunakutana na Chanel ambaye anakabiliwa na tatizo hilo. Tuandamane naye anapofunguka.
My name is Chanel and I am.
Naitwa Chanel, nina siri. Singeoga, singekula, nilikuwa nalala siku nzima. Sisemi na mtu yeyote kabisa.
That's all. What I want her to do is to ask me
Kile nilichotaka afanye ni kuniuliza maswali, kunisaidia kufahamu watu waliokuwa karibu nami na pia kilichokuwa kikiendelea karibu na wao. Natumai nitakapokuwa nazungumza na Kasalwe hata niogopa, hata jitenga nami. Nataka nijaribu bahati.
to take the chance. I've been mentally disturbed for the past.
Nimekuwa na matatizo ya akili kwa miaka 28 sasa. Nililazwa mwaka 1992 mamangu alipoaga dunia. Ningekula kisha nalala siku nzima bila kusema na mtu yeyote, wakati wote huo nikilia. Kila mtu anajua kuhusu hali yangu isipokuwa watoto, manake nimekaa kwa muda mrefu katika hospitali ya Kaseme. Mahusiano yangu na wajukuu wangu kwa sasa si ya kuridhisha, ndiyo sababu nimejitenga. Nahofia kuwaambia wajukuu wangu kwamba nina matatizo ya akili. Sidhani wanaweza wakaelewa, manake ni wachanga sana. Alikuja juzi, nataka kujenga mahusiano naye ili tuzungumze na kunielekeza mambo fulani hapa.
She recently came in
Natumai kuzungumza na Kasalwe. Natumai hatutatengana wala hofu kuibuka. Nataka kujaribu bahati.
to go about certain things around here.
My relationship with Grandma Chanel,
Uhusiano wangu na Bibi Chanel sio wa karibu ukilinganisha na ule wa wajukuu wengine. Yanikera kuona sina sababu za msingi za kukosa kuwa na uhusiano mwema naye. Nina kiu ya kutaka kusikia atakachonielezea.
so I have to hear it.
Talking to Kasalwe, I hope she
Natumai kuzungumza na Kasalwe. Hakutatutenganisha wala kuibua kuhofu. Nataka kushiriki nawe siri ya maisha yangu
Niambie, nakusikia.
na kufungukia, kwa sababu nadhani wajukuu wanafaa kuwa na mahusiano mema na bibi zao. Ndio sababu na kufungukia siri hii ili tudumishe na kuboresha uhusiano huu. Nataka niwe karibu nawe. Nataka unielewe. Nataka uniambie chochote unachohisi wakati wowote.
doesn't time.
Bila shaka.
Nilikuwa na matatizo ya akili. Watu walikuwa wakinifanyia mzaha, wananidhihaki nikiwa kazini. Wakati mama alipoaga dunia, niliacha kula, kuoga, wala sikuwa na marafiki waliokuwa wakinizuru kama hapo awali.
Ni nini kilichofanyika baada ya kugundua kuwa una matatizo ya kiakili?
Nilibebwa kwenye gari na kupelekwa katika hospitali ya watu wenye matatizo ya akili. Nilidungwa sindano, kisha nikalala usingizi mzito. Sikufahamu kwa nini nilidungwa sindano ya kulala.
Hala.
Nililazwa hospitalini kwa kipindi cha miaka 16.
Kwa hivyo unahisi vipi sasa?
Nimepata nafuu na ninahisi vyema.
I feel great about knowing
Yaninyenyekeza kufahamu siri yako ya muda mrefu. Nitakuwa karibu nawe kwa kila hali. Nitakusaidia kwa kila jambo unalofanya.
close to you as my grandmother.
I feel as if I'm
Nina furaha kufahamu kuwa mjukuu wangu utanisaidia kwa kila njia na pia utakuwa karibu nami. Kwa sasa naweza nikashusha pumzi.
very grateful.
Not anyone
Sio kila mtu anaweza kujitokeza na kufunguka na kueleza siri yake. Kwa kweli umeninyenyekeza kusikia siri yako.
grandchild to hear this secret. I'll help her do all she wants.
Nitamsaidia kufanya chochote atakacho. Nitamsaidia nyakati atakazonihitaji, kwa sababu watu hawapokei misaada mingi kwa vijana kama sisi. Nchini Zambia vijana kama sisi hushiriki mambo ambayo si sawa. Binafsi nitatafuta njia ya kumsaidia bibi yangu apate uponyaji. Kwa hakika sikugundua kwamba alikuwa na matatizo ya akili ama kitu kama hicho. Nilidhani kuwa kulikuwa na tatizo la mawasiliano.
It's just miscommunication and that.
Now, I haven't shared with
Kwa hivyo, mbali na kushiriki na mtu mwingine yeyote, mbali na Kasalwe, nadhani itakuwa rahisi kwake kuwaelezea watu wengine kuhusu hali yangu ili wawe na uelewa. Itakuwa rahisi kwangu kuwa na mahusiano na watu na pia kujenga uhusiano naye.
Naam, studioni tunaye Fatuma Maliki ambaye alikuwa anaugua tatizo la akili kwa muda wa miaka 10. Sasa anatufahamisha safari yake mbali na masuala mengine, na pia tutajiunga hapo baadaye na daktari bingwa matatizo ya akili wa hospitali ya rufaa ya Muhimbili Frank Alois Masao ambaye ataweka mambo sawa. Karibu sana Fatuma.
Asante sana.
Kwanza kabisa kwa kuangalia yaliyopita pale, ni hisia gani ambayo ulikuwa unayo?
Ni hisia kubwa kwa sababu kuna vitu viwili hapo. Kuna mtu kafunguka kuhusu maisha yake na kuna mtu ambaye ni msikilizaji ambaye ameweza kumsikiliza na mwishoni kumuelewa, ambacho kwa swala la tatizo la akili ni kitu kikubwa sana, ambacho ni kitu cha msingi sana pia. Kuna umuhimu mkubwa wa kuwasiliana na kuongea na kumwambia mtu kile unachosikia, kile unachohisi. Mara nyingi ukiwa na matatizo ya akili, na endapo ukipata mtu wa kukusikiliza na kukuelewa, kinakuwa ni swala la msingi sana kwako.
Kwako wewe binafsi hali ilikuwaje?
Mara ya kwanza nilivyogundulika na shida haikuwa rahisi kwangu. Nilikuwa mdogo sana, nilikuwa na miaka 16. So vitu vingi vilitokea hapo katikati, wazazi hawakuamini, mpaka nakuja kufikishwa hospitalini ilikuwa ni nimeshafikisha miaka 18. Kwa hiyo ilichukua muda mrefu sana mimi kuja kufika hospitalini kugundulika kwamba nina shida. Na hapo kati nilihangaika sana kwa sababu nilikuwa shule. So ilikuwa ni safari ndefu kusema kweli, ambayo ina vitu vingi. Kuna maisha ya shule, kuna maisha ya mahusiano, kuna maisha ya kifamilia pia, kuna maisha ya kazi baada ya. Kwa hiyo ni safari imekuwa ndefu mpaka hapa nilipofikia na nimesimama na maisha yangu yanaendelea kawaida kama mtu mwingine. Namshukuru sana Mungu.
Kwako wewe binafsi kulikuwa na hisia ambazo unapitia kusema kwamba hapa kuna tatizo ama pengine nina tatizo nahitaji usaidizi? Mambo gani ambayo yalikuwa akilini mwako kwa wakati huo?
Nilikuwa mtoto, nilikuwa kwenye uangalizi wa wazazi wangu. Kwa kile ambacho mzazi angeamua kilikuwa ni sahihi, yeah.
Ndio hivyo.
Lakini mimi ni msomaji sana, napenda kusoma sana vitabu, naangalia documentaries ambazo hata za akili pia zilikuwa ni mojawapo. Kwa hiyo nilivyokutwa na hili tatizo, mara ya kwanza nililazwa sana hospitalini, and then wakaja wakasema kwamba wazazi wangu wakanitoa hospitalini wakasema kwamba una shida nyingine tofauti. So baadaye
So, kipindi ulichopelekwa hospitalini kulazwa, ulidhaniwa ni ugonjwa Kama ugonjwa ama?
Nilidhaniwa na malaria ya kichwani.
Aha. Aha.
Kwa hiyo nikatibiwa na dawa za malaria lakini sikupona, bado nikaendelea. So nikatibiwa kidini zaidi, sisi Waislamu wasomewa. Ikapita kama miezi 4 sikupona. So nikamwambia babangu mimi nataka kwenda shule. Mimi sitaki kukaa nyumbani. Nikaruhusiwa kwenda shule. Nilipofika shule nilikuwa naugua kila siku, kila siku naumwa. Sikuwa na maisha mazuri kwa kweli. Nilipungua, maisha yangu hayakuwa sawa. Then ndo nikaanza clinic sasa ya chini ya hospitalini ya kawaida tu, nikaanza kumwona daktari. Ndo kuanzia hapo sasa nikawa na ufunguko zaidi kuhusu hili swala.
Marafiki zako shuleni kwa kipindi ambacho huko na wakati hata uliporudi unasema kwamba maisha yalikuwa sio kama kawaida, walikuwa wanakuchukuliaje?
Babangu alikuwa na matatizo ya kibiashara. So watu wengi walikuwa wanamfahamu babangu kama ni mtu mwenye uwezo. Alipopata matatizo, nilivyougua, watu wakasema babangu ananitoa kafara ili mambo yake yaende sawa. So hata wanafunzi wenzangu pia shuleni wakawa wanasema hivyo. Kwa hiyo kuna wanafunzi wenzangu, hiyo ilikuwa ni high school, walikuwa wananipa ushirikiano, wananisaidia darasani na nilikuwa na akili nyingi sana. Kwa hiyo nilikuwa huhitaji kunifundisha mara mbili.
Na ni kweli, maanake mpaka hii leo kufika kuwa mwanasayansi wa maabara sio jambo rahisi. Ama
Nilikuwa na akili nyingi sana. Kwa hiyo sikuweza kufundishwa mara mbili na nilikuwa na jitihada. Kwa hiyo nasoma darasani na nasoma sana na usiku nasoma kama mwanafunzi mwingine wa kawaida. Yaani hakukuwa na tofauti yoyote. Tofauti ni kwamba tu nikiwa peke yangu ndo napata zile dalili za ugonjwa. Nikiwa mwenyewe ndo napata dalili za ugonjwa, lakini nikiwa na wengine nakuwa kama kawaida.
ningependa kujua ulikabiliana vipi, uliweza vipi kuyaweka kando wanayosema watu na ukakabiliana na hali ambayo ilikuwa unayo?
Kitu kimoja ambacho huwaga nimekisimamia katika maisha yangu mara nyingi ni nahitaji kuwa mtu, cha kwanza. Na nilitafuta sababu ya kuishi. Nilitafuta sababu ya kumfanya babangu ajisikie kwamba miaka mingi sana alionihangaikia kunisomesha shule za gharama, lazima nimlipe kwa kitu.
Si ya bure.
Yes, lazima nifanye kitu. Na mimi kuugua isiwe mwanzo ya yeye kukata tamaa kwamba sitokuwa kitu kwenye maisha yangu. Nakumbuka wakati nimemaliza form 6, niliugua sana, nikalazwa kila kitu, lakini nikamwambia shangazi yangu mimi nataka kuwa daktari. Nataka kuwa daktari sana sana sana. Na lakini nilivyoumwa sana wakadhani nitafeli mtihani, yani sitofaulu. Watu wakaanza kunisema huyu ana matatizo nini. Moyoni mwangu nikasema lazima nitakuwa kitu. Lazima nitakuwa kitu. So nimemaliza, matokeo yakatoka, nikawa nimefaulu. Tena zaidi hata wale ambao walikuwa na akili za kawaida, mimi nimeugua muda mrefu. Bado moyoni mwangu nasema nataka kuwa kitu. Na mpaka leo hii naongea lazima nitakuwa kitu.
Kwa hivyo huo ndo ulikuwa msukumo wako pakubwa.
Yes, nataka kuwa kitu. Nilipofika chuoni nikapata sababu tena ya kuwa kitu.
Asante sana Fatuma kwa maelezo yako. Lakini mtazamaji, kuna visa vingi sana ulimwenguni vya watu walio na matatizo ya akili. Linus Mwashigadi anaangazia hali jumla ilivyo.
Maradhi ya akili ya schizophrenia huathiri jinsi mtu anavyofikiria, anavyohisi na hata tabia zake. Watu walio na matatizo ya akili huonekana kutotambua uhalisia wa mambo na kuwa na kutoelewa au ufahamu mdogo wa mambo. Sifa zake ni za kuvunja moyo, kwani wanaopatikana na maradhi haya hudai kusikia sauti fulani zikiwashinikiza kufanya mambo fulani. Wengine hujitenga. Wataalamu wa afya wamekuwa wakijaribu sana kutathmini sababu za maradhi haya. Miongoni mwa vichochezi ni pamoja na msongo wa mawazo, kurithi kasoro za kimaumbile kwenye ubongo, ukosefu wa kinga mwilini na maambukizi ya magonjwa. Shirika la Afya Duniani WHO linakadiria kwamba chini ya 100% ya watu wanaugua maradhi ya akili. Barani Afrika, takwimu kuhusu idadi kamili haijawekwa wazi kwa sababu ni wachache sana wanaotafuta matibabu. Imani za kishirikina zinazuia wengi kupata matibabu. Baadhi ya tafiti zinaonyesha kwamba watu wazima wa miaka 45 wako kwenye hatari ya kupata maradhi haya na kuna uwezekano mdogo sana watoto kupata. Ni vigumu kutambua dalili hizo miongoni mwa vijana, kwani ni kawaida katika ujana kujitenga na wanafamilia sawa na marafiki, kudorora kimasomo, msongo wa mawazo, kukosa usingizi na kukosa ari ya maisha.
Ukiangalia takwimu hizo ni bayana kwamba tatizo hili si la bara la Afrika pekee, lakini ulimwenguni kote, japo watu wengi hawalizungumzii. Tutapumua kidogo, lakini tutakaporejea tutazungumza na mtaalamu wa hali hiyo ambaye atatusaidia kuelewa ukubwa wa tatizo lenyewe. Tuendelee kufunguka. Karibu katika Maisha ambapo tunajadili suala la matatizo ya akili. Kabla ya kupumzika, Linus Mwashigadi aliangazia hali ilivyo duniani. Kwa sasa basi tunaungana na daktari bingwa matatizo ya akili katika hospitali kuu ya Muhimbili Tanzania, Dr. Frank Masao. Karibu sana daktari.
Asante, nashukuru.
Tunapozungumzia tatizo au matatizo ya akili ni ya ukubwa kiasi gani?
Tunapozungumzia matatizo ya akili yapo ya aina mbalimbali, lakini kimsingi ni maradhi yanayoathiri ufanyaji kazi wa ubongo. Na katika maradhi haya hupelekea ubongo kushindwa kufanya kazi vizuri, kwa hiyo mtu kuwa na dalili au tabia mbalimbali zinazoashiria haya ni maradhi ya akili. Kwa mfano, uwezo wa mtu kuonyesha hisia zake, mtu hupoteza furaha pasipokuwa na sababu ya msingi, au anaweza kuchangamka kuliko kawaida. Lakini pia anaweza akapata viona njozi. Hizi ni kuwa na uwezo wa kuona vitu ambavyo watu wengine hawavioni, kusikia sauti ambazo watu wengine hawazisikii, au hali kadhalika kwenye harufu, kwenye ladha mdomoni, na kupata hisia tofauti kwenye ngozi. Lakini pia kuna dalili nyingine nyingi ambazo zinaweza zikampata mtu, ikiwa ni pamoja na kuwa mkali pasipo kawaida, wakati mwingine kuwa na imani potofu, hisia kwamba labda huenda watu wanataka kuniua, kuna watu wananifanyia ubaya. Lakini wakati mwingine anaweza kuwa na hisia ambazo labda zinamfanya ajione yeye ni tofauti na binadamu wengine, ana nguvu za ziada, anahisi yeye ni Mungu, anahisi yeye ni Mtume Muhammad au ni Yesu na kadhalika. Na ni tatizo ambalo katika jamii yetu ni kubwa sana, katika jamii ya dunia, kwenye bara la Afrika na kwenye nchi ambayo ninatoka, japokuwa kwa wastani ni kati ya 1% mpaka 1.2% ya watu wote katika jamii huweza kupata athiriko la maradhi aina hii ya akili.
Fatuma binafsi imemchukua muda miaka 10 wa matibabu kufika hapa alipofika, kuweza kukabiliana na hali ambayo alikuwa nayo. Uponyaji unakuwaje kwa watu wenye hali hizi?
Tunaweza tukaweka katika makundi makubwa matatu. Kuna kundi la kwanza ambao wakiweza kupatikana mapema, wakapewa tiba inayostahili mapema, tiba zote za dawa, za kisaikolojia na msaada kutoka kwa jamii inayomzunguka, uwezekano mkubwa wa kutokuugua maradhi haya tena kwenye maisha yao ni mkubwa. Lakini kuna sehemu ya pili ambao wanaweza wakapata nafuu ya kutosha kurudi kuendelea na maisha yao ya kila siku, lakini iwapo watapata changamoto katika maisha yao au kupata mambo ambayo ni makubwa kuliko uwezo wao au kujikuta katika hali ngumu ya kimaisha au katika fikra, ugonjwa huu nao unaweza ukajirudia. Kwa hiyo aina hii ya pili wanakuwa na ugonjwa ambao unajirudia mara kwa mara. Na aina ya tatu ni wale ambao kwa bahati mbaya wakishapata ugonjwa huu kunakuwa na athari za muda mrefu kwenye ubongo wao ambazo tunasema ni athari sugu. Na athari hizi humfanya mtu akaendelea kuwa mgonjwa kwa muda mrefu wa maisha yake. Aina hii ya kundi la watu mara nyingi wanahitaji tiba ya muda mrefu, wanahitaji msaada kutoka kwa jamii inayowazunguka wa muda mrefu, labda na maisha yao yanaweza yakawa ya kawaida iwapo tu watapata msaada katika kila kona ili kuweza kufanya maisha yao yarudi katika hali ya kawaida.
Uelewa upo vipi na vipi unavyoweza kuendelezwa ama kuhimizwa zaidi katika jamii?
Jamii ina jukumu kubwa sana. Moja, la kutambua huu ugonjwa katika hatua za awali za mapema. Pili, kuondoa au kupunguza zile imani potofu ambazo zinachelewesha matibabu yaliyopo katika taasisi zetu za tiba. Ndio maana tunasisitiza jamii ni lazima itambue na itoe unyanyapaa ambao unaendana na maradhi ya akili, ambaye ndio sababu mojawapo inayofanya watu wengi wanashindwa kupata huduma ya afya ya akili kwa kukwepa unyanyapaa.
Ni vitu ambavyo vinatokea kwa watu wengi na wanajikuta wanapata tatizo la akili, lakini hawataki kukubali kwamba wana hilo tatizo, ama si kukubali, labda hawafahamu kama wanao.
Nafahamu.
Yeah. Kwa ni kitu ambacho ni wazi na ni dhahiri, lazima kisemwe kama daktari alivyokisema, nadhani kitamgusa tu mtu.
Na daktari, kwa yoyote kama anavyosema Fatuma, kwa mtu ambaye ana dalili, baadhi ya dalili tulizozitaja hivi sasa, lakini hajapata fursa ya kutambua kama kweli ni tatizo, anaweza vipi kujua kwamba sasa nahitaji kupata usaidizi?
Bahati mbaya katika maradhi ya akili, sehemu kubwa wanapougua, mgonjwa mwenyewe anakuwa hajitambui kama ni mgonjwa. Anaweza akawa na dalili ambazo bahati mbaya yeye anaamini ni za kweli na anazifanyia kazi. Kwa mfano, anaweza kusikia sauti inamwambia nenda kafanye jambo fulani, na anaanza kuamini kwamba ile sauti ni ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu amenielekeza labda nitembee uchi barabarani. Kwa anavaa nguo zote anatembea uchi. Sasa sisi wengine tunaomuona ndo tunagundua kwamba huyu mwenzetu sasa hivi analo tatizo. Kwa hiyo jukumu la tiba hapa halitakuwa la mgonjwa husika, litakuwa la sisi wanajamii tunaoona mabadiliko na mabadiliko mengine mengi kama kuwa mkali, kukataa kula, kukimbia nyumbani na kadhalika.
Asante sana daktari. Bila shaka mtazamaji umejifunza mawili matatu kuhusu matatizo ya akili. Iwapo unamfahamu mtu yeyote ambaye anakabiliwa na matatizo ya akili, ufuatao ni ushauri anaostahili kuzingatia.
Ukiwa na maradhi ya akili, usiache kufanya mambo ambayo yanakutia moyo. Hii inakupa furaha na kukutuliza mawazo. Unapopatikana na maradhi ya akili, ni muhimu kufanya mazoezi ambayo yanakusaidia kukupa utulivu, hisia na mawazo yako yanakuwa shwari. Usijitenge na wanafamilia au marafiki. Hawa ni nguzo muhimu sana katika safari yako ya kupata uponyaji. Ikiwa mtu amegunduliwa kuwa na maradhi ya akili, usiwadhalalishe. Endapo unamwona mtu akiwa na dalili zisizo za kawaida, tafuta matibabu mara moja. Usimtenge mgonjwa wa maradhi ya akili. Muonyeshe upendo na kumpa matumaini, kwani hii ni muhimu kwa yeye kupata uponyaji.
Naam, tumekuwa tukizungumza na Fatuma Maliki na daktari hapa wakati ambapo ni katika kujaribu kulizungumzia pakubwa tatizo ama hali ya kuwa na tatizo ya akili. Fatuma, ningependa kujua maisha sasa yakoje kwako wewe?
Maisha yangu ni kwamba nina malengo mengi tu ambayo nataka niyatimize. Lakini katika malengo pia hili moja lilikuwa kutokea kwenye kitu kama hichi ni kati ya moja ya malengo yangu ambayo nilikuwa nayatarajia kuja kutokea mbeleni, sio kwa BBC, hata ningekuja kufanya mwenyewe. Kuna mtu tu lazima atokee amwambie mtu mwingine kilichomtokea ili kimsaidie, awe kama kiungo kwa mtu mwingine kumsukuma ili avuke changamoto alionayo, haswa haswa hususan kwenye swala la akili. Lakini pia nina kazi, nimeajiriwa, nafanya kazi vizuri tu. Na marafiki, na maisha mazuri, na msaada wa familia yangu, babangu na mamangu. Siwezi kusema nimefika, bado nakuwa, najiona nitafika mbali kwa njia moja au nyingine kulingana na malengo yangu. Hakika kwa msaada wa Mungu nitafika.
Cha kwanza ambacho ningependa jamii yote ielewe ni kwamba maradhi ya akili yanatibika kama yalivyo maradhi mengine yeyote. Mgonjwa wa akili ni jukumu la jamii inayomzunguka, wale wa kwanza, ndugu zake wa karibu. Unaongeza ukubwa majirani, unaongeza ukubwa labda mtaa, wilaya, mkoa, unafika katika kiwango cha wizara husika na afya, na mwisho wa siku serikali kwa ujumla. Wote wana jukumu la kuhakikisha kwamba huyu mgonjwa wa akili anapata huduma stahiki. Kama serikali haitatoa maeneo stahili, haitaweka wataalamu, haitatoa dawa na vifaa tiba, haitaangalia mazingira ambayo mgonjwa wa akili anaweza kupatiwa, basi tiba ya ugonjwa au maradhi ya akili inakuwa ni inaachwa nyuma kwa kiwango kikubwa. Na yote haya hayawezekani kama jamii kwa ujumla wake, ikiwa ni pamoja na serikali, haitawekeza nguvu ya kutosha katika kuhakikisha kwamba watu wanaougua maradhi ya akili wanabainishwa katika jamii zetu, ukubwa wa tatizo unajulikana, jamii inafahamu ukubwa wa tatizo, inafahamu jinsi ya hatua za kuchukua, na mwisho wa siku sasa zile tiba zinazotakiwa kuwepo zinakuwa zimepatikana katika jamii yetu, na kuondoa ile dhana kwamba mgonjwa wa akili ni wa kwenda kufungiwa mahali gerezani, kwenye hospitali ya wagonjwa wa akili, na jamii inakuwa kama haiwataki, nataka wao ni wakule na sisi ni wa huku.
Ziweze kuchukuliwa. Naam. Naam.
Tungependa wote wawe katika jamii moja na wapone wakiwa ndani ya jamii inayowazunguka.
Asante sana daktari kwa maelezo yako. Tumekuwa tukijadili swala la matatizo ya akili na changamoto zinazoandamana na hali hii. Naona tukome hapo kwa leo, lakini tuendeleze kama kawaida mazungumzo yetu kwenye mtandao wa Facebook katika BBC Swahili na vile vile Twitter @BBCSwahili, #funguka. Natoa shukrani za dhati kwa daktari na pamoja na Fatuma hapa kutoka Tanzania kwa kuweza kufunguka kwa mchango wao, na kwako pia mtazamaji ulioshiriki nasi hii leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala haya, mimi ni Mariam Dodo Abdallah, kwa heri.